Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati fulani shetani alimwambia Yesu ya kwamba ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru jiwe hili liwe mkate. Shetani alimpa Yesu jaribu hilo kwamba ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, na Yesu hakuweza kutii hilo jaribu la shetani ambalo alimpatia. Manake Yesu kubadili ule mkate au kuto kubadili haimaanishi yeye sio mwana wa Mungu. Kwa shetani alikuwa anajaribu kuleta vita ya utambulisho kwa Yesu kwamba ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, badili hili jiwe liwe mkate. Tunaishi kwenye dunia ambayo shetani anajaribu kupiga utambulisho wetu. Kuna namna ambavyo Biblia inatudetermine, kuna namna ambavyo Biblia inatufahamu, kuna namna ambavyo Biblia inatuweka, kuna namna ambavyo Biblia inatuchukulia, kuna namna ambavyo Mungu akitutazama, jicho lake likitutazama, kuna namna ambavyo linatuona. Sasa hapa anamwambia badili jiwe hili liwe mkate. Kwa kuna wakati shetani anaweza akakukumbusha ndani kwamba Mungu alisema atakufanya kuwa kichwa, mbona sasa ni mkia? Anazungumza ya kwamba mbona Biblia yenu imesema ya kwamba atakuponya, mbona upo katikati ya hali hii? Kwa ni vita ya utambulisho ambayo kadiri anavyokukumbusha binafsi unaanza kupata mawazo kwamba yawezekana ni kweli. Natamani nikukumbushe jambo moja ambalo natamani nimalizie hapa. Yesu amejitambulisha kwenye Biblia katika namna tofauti tofauti, na vita kubwa ya shetani kwa Yesu Kristo ni kuhusu utambulisho wake. Na hata sisi tuliopo hapa duniani, vita kubwa ya shetani ni kuhusu utambulisho wa kwetu. Kuna kipindi Yesu alisema mimi ni mchungaji mwema. Kuna kipindi Yesu alisema mimi ni mlango wa kondoo. Kuna kipindi Yesu alisema mimi ni mzabibu wa kweli. Na kuna kipindi Yesu alizungumza ya kwamba mimi ndimi ufufuo na uzima. Na kuna kipindi kwenye Agano la Kale anasema mimi niko ambaye niko. So utagundua huo ni utambulisho ambao Yesu aliubeba. Kwa hiyo kwenye safari yote ya Yesu, shetani alikuwa anapingana na huo utambulisho. Yesu anaposema mimi ni ufufuo na uzima. Na ndio maana kuna watu ambapo walikuwa wamekufa, watu bado walikuwa na doubt Yesu hawezi kufanya, kwa sababu shetani alikuwa anajaribu kukinzana na utambulisho Yesu alionao, kwamba mimi ni mzabibu mwema, mimi ni njia ya kweli na uzima, mimi ni chakula cha uzima. Manake mtu yeyote atakayempokea Yesu Kristo katikati ya hii dunia, kama Yesu Kristo ni chakula cha uzima, kama Yesu Kristo ni mzabibu wa kweli, kama Yesu Kristo ni njia ya kweli na uzima, kama Yesu Kristo ni mlango wa kondoo, kama Yesu Kristo ni mchungaji mwema, manake mtu akimpokea Yesu Kristo amepokea huo utambulisho. Na kisha upokea huo utambulisho, adui kazi yake ni kupigana na wewe ili huo utambulisho usiuone ni halisi kwenye maisha yako. Lakini siku zote lengo kubwa la kukuambia haya ni ili uendelee kukumbuka na kufahamu ya kwamba utambulisho ambao Yesu Kristo amekupa kupitia Kristo Yesu kuiamini kazi ya msalaba ni halisi na iendelee kuishi ndani ya maisha yako. Shalom.